Na hilo niseme, mimi nimekuwa mteule ndani ya chama. Kwenye mchakato tulikuwa watu wengi sana. Wana CCM yawezekana walikuwa na watu wao wanaowapenda nikiwemo mimi. Wakati huu ni wa kuungana. Kazi ninayoenda kuifanya ni kazi ya Chama cha Mapinduzi. Nitumie rai hii kuwaomba sana Watanzania wote wanaoishi Nyamagana, wana CCM na wasiokuwa wana CCM, wakanipe ushirikiano wa dhati moja kwenye mchakato wa kampeni. Lakini ifikapo Oktoba 29 tunapokwenda kufanya uchaguzi mkuu, basi wakakipigie kula Chama cha Mapinduzi kutengeneza mafiga matatu yatakayoenda kutengeneza serikali imara ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Chama cha Mapinduzi. Mimi nimezaliwa Nyamagana, ninaijua Nyamagana. Kazi yangu ambayo naenda kuifanya imerahisishwa sana. Umeuliza kuhusu kipaumbele, nikuhakikishie Mheshimiwa Rais karibia amefanya kazi zote za msingi, idara zote, sekta zote, Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana. Mnafahamu kwenye sekta ya maji Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa, awamu ya sita imetutendea haki wananyamagana. Lakini kwenye sekta ya elimu hakuna Mtanzania asiyefahamu nini ambacho ndani ya jimbo la Nyamagana kimefanyiwa kazi. Lakini kwenye miundombinu pamoja na sekta nyingine zote, kazi kubwa na fedha nyingi sana zimeletwa chini ya awamu ya sita. Niwahakikishie tu wananyamagana kwamba hata tunavyoenda sasa kwenda kuanza hiki kishindo cha kampeni, kazi yangu itakuwa ni nyepesi sana, kwa sababu kupitia kazi nzuri zilizofanywa na awamu ya sita chini ya mwenyekiti wetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ndizo ambazo sisi tunaweza kuzitumia kuombea kula kwa Watanzania ambao tutawaahidi yale mapungufu yaliyopo tutaenda kuyakamilisha, na kazi nzuri sana kwa Wananyamagana itafanyika na watajionea kwa macho.